Ya siku ya leo tunakukaribisha nyote popote mlipo, popote ambapo mnatusikiza, karibuni sana. Ni siku njema ambayo Kristo ameifanya ili zote tuwe katika nyumba yake na tuweze kusikia kutoka popote unapotusikiza. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi. Tunashukuru Bwana pia ya kuweza kuwa kutulinda popote ambapo tumekuwa katika hali zote ambazo tumepitia. Mungu amekuwa pamoja nasi, mkono wake wenye nguvu umekuwa juu ya maisha yetu, na kwa hivyo zote hebu tusikize neno hili kwa sababu ni neno letu. Tunashukuru Bwana ya kwamba wakati huu Mungu ametuhifadhi, ametulinda, amekuwa pamoja na kila mmoja wetu, amelinda watoto wetu, amelinda hali zetu, amelinda hata nchi yetu, na kwa hivyo hatuna budi kusema asanti. Siku ya leo nataka tukuweza kuongea kwa kifupi sana kuhusu topic ambayo tunaita bitter becomes sweet, ya kwamba chungu inaweza kuwa tamu. Wakati huu ni wakati ambapo kila jambo tunapoliangalia linakaa kana kwamba ni chungu. Mambo yote ambayo unajaribu ni kama kwamba ni magumu. Tazama makazi watu hawaendi. Kwa hivyo hali imekuwa ni ngumu, familia zimekuwa katika hali ya shida kwa sababu pengine ya fedha na mambo mengine, biashara zetu zimekuwa chini. Na kwa hivyo katika hali hizo zote tunaona ya kwamba ni hali tunaona kana kwamba ni chungu. Lakini nashukuru Bwana ya kwamba kwa sababu Mungu ambaye tunayemuomba, Mungu ambaye tunayemjua ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali. Wana wa Israeli wakafika wakati kama huo, na tunashukuru Bwana ya kwamba kwa sababu Mungu ndiyo muumba wa kila jambo. Nashukuru ya kwamba hata wakati huu ataenda kubadilisha hali, na hali hii ambayo iko wakati huu, tazama, wakati mwingine tutaangalia na kuisahau ya kwamba kulikuwa na jambo kama hili. Na kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ninakukaribisha tuweze kusikiza kutoka kwa Bwana, na Bwana atakuwa pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba God is the creator of everything, ya kwamba Mungu ndiye muumba wa kila jambo. Mungu ndiye muumba wa kila jambo ambalo liko, kama vile tumewahi kusema wakati mwingine, ni ya kwamba Mungu aliweza kupitia yeye vitu vyote viliweza kuumbwa. Hakuna kitu ambacho unaona dunia hii ambacho Mungu hakuweza kuumba. Kwa hivyo Mungu anaweza kuumba hali yoyote ile. Mungu anaweza kutengeneza hali na anaweza kubadilisha hali katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye jibu ya mambo yote ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Exodus 15:22 inasema ya kwamba so Moses brought Israel from the Red Sea, and they went into the wilderness of Shur, and they went 3 days in the wilderness and found no water. Nashukuru Bwana ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, na katika safari yote ya dunia hii Mungu anatamani tukaweze kutembea na yeye. Akaweza kutoka na wana wa Israeli na wakavuka ile bahari ya Shamu, na walipovuka ile bahari, Biblia inasema ya kwamba wakaenda siku kama tatu wakitafuta maji, lakini hawakuweza kupata maji. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru ya kwamba wakati wowote tunataka kufanya jambo lolote, ni vizuri kumhusisha Mungu, na tunaona ya kwamba walienda wakitafuta maji. Maji yalikuwa katika mawazo yao, walitamani kupata maji. Na tazama, walikuwa ni kundi kubwa kama la watu milioni 2 pamoja na ngome zao. Unaiweza kuimagine mambo ambayo yalikuwako, wakitafuta maji lakini hawakuweza kuipata. Haleluya! Na mramo wa siku kama tatu wakienda nyikani wakitafuta maji. Nyika ni mahali ambapo pako pakavu. Kwa hivyo walipokuwa wakienda, kwa sababu katika kutafuta maji hawakuweza kumhusisha Bwana dakika hiyo, waliendelea maji ilikuwa katika mawazo yao, na kwa hivyo kwa siku tatu hawakuweza kupata maji. Nataka kukwambia ya kwamba ndugu yangu na dada yangu, wakati wowote tunataka jambo, ni lazima tuweze kumhusisha Bwana mwanzo wa kila jambo, na Bwana atakuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo wakaenda na wakakosa maji, ikakuwa ni hali ngumu sana, wakitafuta maji, wakiingia nyikani. Kila bidii yao kila wakati kwa siku ya kwanza walilala bila maji, siku ya pili na siku ya tatu. Na tunashukuru Bwana ya kwamba Mungu alikuwa bado pamoja nao. Haleluya. Tunapoendelea tunaona ya kwamba when you go without God you work in vain. Ukienda wakati wowote unaenda bila Bwana, wakati wowote unaenda bila kumuhusisha. Kumuhusisha Bwana ni kuweka Mungu katika maombi. Asubuhi unapoamka unasema ya kwamba Mungu, siku ya leo ninataka hili na hili.
Na Mungu atakuwa pamoja naye. Kwa hivyo unaanza na Bwana katika jambo lolote. Katika biashara zetu mara nyingi tumefanya kulingana na mawazo yetu, lakini Mungu anataka tumuhusishe kuanzia mwanzo na kuendelea. Na kwa hivyo wakakosa kumuhusisha Bwana. Na pia tunaona pia mfano mwingine wa wanafunzi wa Bwana. Wakati mmoja wakaenda kutega samaki, walienda bila Bwana na usiku mzima wakaweza kujaribu kupata samaki, lakini hawakuweza kupata. Kwa hivyo bila Bwana hawangeweza kupata chochote. Haleluya. Na kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ni vizuri kumuhusisha Bwana. Kwa hivyo maisha yao yakaendelea kuwa machungu, hali yao ikaendelea kuwa chungu, wakaendelea kughadhabika kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakitafuta hawakuweza kukipata. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unaenda bila Bwana, wakati wowote unaenda bila huyu Bwana, utaendelea kughadhabika, maisha yako yataendelea kuwa magumu, hali zako zitaendelea kuwa kana kwamba hazileti furaha. Kwa hivyo hali ya uchungu inalete maafa katika maisha yetu, tunakosa kuwa productive katika mambo yote ambayo tunafanya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika Exodus 15, and when they came to the Mara, they could not drink the water of Mara, for they were bitter. Therefore the name of the place was called Mara. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba baada pia ya kuendelea wakapata maji, ikawa sasa watafurahia kwa sababu wamepata maji, lakini walipoyaonja, Biblia inasema ya kwamba yale maji yakawa machungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya maji yale yakawa ni machungu. Baada ya kutafuta maji kwa huo muda wote, baada ya kuendelea kuingia katika nyika, tunaona hapa wamepata maji, na baada ya kupata maji, yale maji yakawa machungu. Sasa ikawa ni ya kwamba sasa hawawezi kukunywa yale maji. Baada ya hizo siku zote, una imagine siku tatu bila, ukiwa na watoto, ukiwa na hali zote, na maji yamekuwa machungu. Biblia inatuonyesha ya kwamba ni vizuri kila wakati kumuhusisha Bwana, kwa sababu Biblia, vitu vyetu vyote, bidii yetu yote, kila wakati haitatuletea furaha bila kumuhusisha Bwana. Tumeona hata wakati huu kuna watu ambao wana kila kitu, kuna watu ambao wana pesa, lakini hizo pesa zote mtu amekaa nyumbani. Kuna watu ambao wangekuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini nataka kukuambia kwamba despite kila kitu ambacho tuko nacho, mambo hayaendi vile tunavyotaka, kwa sababu hatujamuhusisha Bwana katika hali zote. Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba walipopata yale maji, maji yale yakawa machungu. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba kile ambacho kilifuata, whatever the world will provide, it will always be bitter. Chochote ambacho dunia itapatiana, chochote ambacho dunia itapatiana bila Mungu itakuwa ya kana kwamba hicho kitu kitakuwa ni kichungu. Na kwa hivyo uchungu ni ile hali ya kuumia, uchungu ni ile hali ya kukosa furaha, uchungu ni ile hali ya kukosa amani, uchungu ni ile hali ya kukosa tumaini katika maisha yako, uchungu ni ile hali ya kukosa ile raha katika maisha yako, uchungu ni ile hali ya kutokufika. Haleluya. Biblia inatuonesha ya kwamba chochote ambacho wakati ambapo tunamhusisha Bwana, hali zetu zitakuwa sawa. Na kwa hivyo jioni ya leo, adhuhuri ya leo, ninashukuru Bwana ya kwamba wakati wowote tutamuhusisha Bwana, na tumewahi kuona katika mifano mingi, wakati wowote wanafunzi walimweza kumuhusisha Bwana, waliweza kufaidika. Tunapoendelea tunaona ya kwamba kitu kingine ambacho kilifanyika ni ya kwamba katika Exodus 15:24, and the people murmured, watu wakanugunika. Haleluya! Machungu yatafanya tugunugunike. Wakati wowote tumekosa kupata kile ambacho tunahitaji, tutanugunika. Ingawaje tulikuwa tumeenda peke yetu, lakini bado tutanugunika. Wakanugunika, wakaanza kunugunika. Kunugunika kunaleta mambo ambayo si sawa. Ni vizuri kumwelewa ya Bwana kwamba Mungu anataka umuhusishe. Hata ukianza safari, ukienda safari bila Bwana, bado utafika mahali na utafika hali ya kunugunika, na hiyo hali haitaleta furaha, haitampendeza Mungu kwa kunugunika kwako. Na kwa hivyo wakanugunika. Haleluya, wakaendelea kunugunika. Lakini nataka kukuambia kwamba kunugunika si kumhusisha Bwana. Mungu hataki kunugunika kwa sababu Mungu anataka wale watu ambao wanamtafuta. Na Biblia itu wakati mwingine tukasema ya kwamba wakati wowote tutamwita Bwana, Bwana atakuwako.
Haleluya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakanungunika. The only way is to turn to the Lord. Kwa hivyo hali si kunungunika. Nataka kusema ya kwamba kunungunika hakutabadilisha familia yako. Kunungunika hakutabadilisha nchi yetu, hakutaponya nchi yetu wakati huu. Kunungunika hatutaponya dunia. Kunungunika hakutasaidia makanisa. Kunungunika hakutasaidia mafamilia. Mbali kile ambacho kinahitajika katika maisha yetu si jambo lingine, ni kumrudia Bwana. Tunapomrudia Bwana, ataponya nchi yetu, ataponya familia yetu, ataponya hali zetu, ataponya watu wetu, ataponya kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Biashara zetu zitainuka, hali zetu zitainuka, watoto wetu watabarikiwa, maisha yetu yatabarikiwa. Kwa hivyo tunapomuita Bwana, yeye yuko karibu na atasikia. Haleluya. Kwa hivyo tuacheni kunungunika, mbali tuendelee kufanya kazi ambayo tuliitiwa. Na kazi ambayo tuliitiwa ni kumtumikia Bwana siku zote za maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba ukisoma katika Exodus 15 inasema ya kwamba and they cried unto the Lord and the Lord showed him a tree. Biblia inatuonesha ya kwamba wakafika wakati sasa wamepata njia, kwa sababu wakamgeukia Bwana. Walipomgeukia Bwana wakamlilia Bwana, naye Bwana akasikia. Haleluya. Tunapomuita Bwana hachokeshwi na sisi. Tunapomuita Bwana yeye atasikia. Akasikia. Na Biblia inasema ya kwamba akawaonyesha mti. Haleluya. Mti huyu ni Kristo. Yeye kwa sababu alipomuonesha huyo mti, Biblia inasema ya kwamba ule mti akauweka ndani ya yale maji na yale maji yakawa matamu. Jioni ya leo, wakati wowote ambao tunaoishi, tunapomlilia Kristo, Kristo ataingia katika maisha yetu na atabadilisha hali. Biblia inasema ya kwamba huyu Kristo walipomuita, Biblia inasema ya kwamba akamuonesha mti, mti walipouingiza kwenye maji na maji yakawa matamu. Kwa hivyo wakapata nafasi ya kunywa yale maji kwa sababu yalikuwa matamu. Tunapomuita Yesu, huyo Yesu ataingia katika familia yetu, familia yetu itakuwa sawa. Itaingia katika biashara zetu, zitakuwa sawa. Tunapomuita Kristo ataingia katika kazi zetu. Kuna wale ambao wakati huu kazi zimekuwa ni chungu, maisha yamekuwa ni machungu kwa sababu kazi imesimamishwa, unaambiwa ya kwamba hautarudi. Kuna wale ambao wako pale manyumbani wanashindwa watafanya namna gani, chakula hakuna. Lakini nataka kuambia kwamba tunapomuita huyu Kristo, Yesu huyo Kristo anapoingia katika ile familia itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Walipomuita, Biblia inasema ya kwamba akasikia. Walipomuita, Biblia inasema akasikia, kwa sababu yeye ni Bwana na yeye anatusikia. Haleluya. Na kwa hivyo adhuhuri ya leo ninakutangazia ya kwamba tumuite Bwana katika jamii yako, muite Bwana katika hali zako, muite Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na akiingia katika maisha yako atabadilisha ule uchungu, utakuwa ni sawa. Pengine umekuwa na machungu kwa sababu ya hali ambayo umekuwa, pengine kwa sababu ya wakati huu ukiwa pale nyumbani kumekuwa na uchungu mwingi kwa watu mmekosana kwa sababu ya mambo kama kadhaa wa kadhaa, kwa sababu hamjazoea kuishi pamoja. Lakini nataka kukuambia kwamba adhuhuri ya leo katika ile hali mwite Kristo, naye atabadilisha hali katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara itasimama katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali itasimama katika jina la Yesu Kristo. Bwana yuko pamoja nasi jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Life without Christ will always be bitter. Kwa hivyo maisha bila Kristo kila wakati itakuwa ni machungu, lakini maisha na Yesu itakuwa ni matamu. Kwa hivyo ndio adhuhuri ya leo ninakuita katika maisha matamu, maisha ya Yesu katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia pia Luke 8:43, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye aliweza kuishi kwa muda mrefu. Biblia inasema ya kwamba an woman having an issue of blood which had spent all his living. Alikuwa ametumia mali yake yote. Haleluya. Alikuwa ametumia mali yake yote. Alikuwa ameishi katika ile hali, ametumia mali yake, maisha yake yalikuwa machungu kwa sababu ya hakuwa na chochote. Haleluya. Yeye badala ya kumfuata Bwana, yeye alikuwa amefuata njia zingine ili aweze kupata hali nzuri, lakini hakuweza kupata. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ambapo Alimkuita Kristo, wakati alikuja karibu na Kristo, maisha yake yakakuwa matamu. Biblia inatuonesha ya kwamba hali ya kuchukiwa ikawa ni hali ya kupendwa, hali ya kudharauliwa ikabadilishwa. Na kwa hivyo adhuhuri ya leo akaishi adhuhuri ya leo ninakuita katika maisha mazuri. Pengine umechukiwa kwa muda mrefu, lakini ninakuita katika hali nzuri. Pengine umesikia kwamba moyo wako umeghadhabishwa kwa sababu ya vile maisha yanaendelea. Ninatangaza ya kwamba kuna tumaini ndani ya Yesu, kuna tumaini ndani ya Yesu. Yesu wetu hatatuacha, yeye ni mwingi wa rehema, na kwa hivyo hata wakati huu hatatuacha katika jina la Yesu Kristo. Pia Psalms inasema ya kwamba Psalm 23 ambao tunaijua ya kwamba he make me lie down in green pastures, he leaded me beside still waters. Kwa hivyo wakati wowote tunamtembelea Bwana, tunapokuja kwa Bwana, tunapomuita Bwana, yeye hatatuelekeza katika maji machungu, bali atatuelekeza katika maji matulivu, maji mazuri, maji ambayo tukikunywa tutaburudika, maisha ambayo tutaburudika, maisha ambayo yatalete furaha, maisha ambayo hayatalete amani, maisha ambayo yatalete uponyaji katika maisha yetu. Pengine umepitia hata magonjwa, Biblia inatuonyesha ya kwamba tunapomkujia Bwana atatupa hayo maji, maji ambayo yatalete utulivu katika maisha yetu, maji ambayo hayatakuwa machungu, maji ambayo hayatalete kudharauana, maji ambayo hayatalete kuchukiana, maji ambayo hayatalete mambo ambayo si sawa katika maisha yako, bali yatalete utulivu, yatalete amani katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pia tukisoma John 7:38 inasema kwamba he believeth on me as the scripture said, out of his belly. Pia tunapomwamini kuna jambo ambalo linafanyika. Sasa hatutatafuta maji kwa sababu ndani yetu ataweka kizima, ataweka uzima, ataweka amani, ataweka tumaini, ataweka nguvu katika maisha yetu, ataleta uponyaji, atalete uwezo katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapomwamini sasa hatutafuti maji, mbali kizima kinakuwa ndani yetu. Jioni ya leo kwa hiyo ninawaita katika huyu Kristo ambaye atabadilisha hali, ambaye ataleta utamu katika maisha yako. Pengine umeishi katika uchungu, pengine umeishi katika kuumizwa, pengine umeishi katika kudharauliwa. Jioni ya leo ninakuita katika tumaini, katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, wakati wowote, popote ambapo unaponisikia, ninakuita katika hii tumaini, tumaini la uzima, tumaini la amani, tumaini ambalo ni la nguvu katika maisha yako. Adhuhuri ya leo wote wacheni tumkaribishe Bwana, wacheni tumuuzishe Bwana katika maisha yetu. Kila wakati tumuuzishe Bwana, kwa sababu tunapomuuzisha Bwana, Mungu atalete amani, Mungu atalete furaha, Mungu ataondoa bitterness, ataondoa chuki, ataondoa madharau katika jina la Yesu Kristo, bali atalete amani, atatupa tumaini, atatupa upendo, atatupa uwezo wa kufanya chochote ambacho tungetaka kufanya katika jina la Yesu Kristo. The tree is Jesus, ya kwamba mti ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunapomkililia Yesu atakuja katika maisha yetu. Wakati mwingine tukasema ya kwamba wakati wowote unapomuita yeye atakuja. Haleluya, kwa sababu yuko karibu nasi kabisa katika jina la Yesu Kristo. We need Jesus at this time. Haleluya, wakati huu tunamhitaji Kristo zaidi ya siku zote. Haleluya, wakati huu tunamhitaji Kristo. Familia inahitaji Kristo, kanisa linahitaji Kristo, nchi inahitaji Kristo, hali zote zinahitaji Kristo, watoto wetu wanahitaji Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni wakati wa kumuita Kristo katika hali zote katika jina la Yesu Kristo. Nyakati ziko karibu, ndugu yangu na dada yangu, zaidi ya vile tulikuwa tunaamini. Ndugu zangu, wakati huu si wakati wa kucheza, ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kutembea pamoja na Bwana. Ndiposa kila kitu ni kama kimekuwa chungu, lakini tunapomuita Yesu atabadilisha hali na itakuwa tamu. Nchi zote mambo yamekuwa machungu, watu wanalia. Ukisikiza katika runinga unabubujikwa na machozi, kwa sababu kuna watu ambao wengi wanataabika, wengi wanaumia, wengi wanashindwa watafanya nini. Lakini jioni ya leo ninakuambia ya kwamba tumuite Kristo. Waisraeli walipitia katika jambo kama hilo, wakaingia nyikani, walipo bidii yao kila wakati haikuzaa furaha, iliendelea kuzaa uchungu. Walipo hatapata kile ambacho walipata hakikulete furaha, bali kilileta uchungu. Lakini walipomwitia Kristo, Biblia inasema ya kwamba maisha yao yakakuwa sawa. Adhuhuri ya leo ninakuambia ya kwamba tumuite Kristo kwa sababu yeye ndiyo nguvu yetu, yeye ndiyo amani yetu, yeye ndiyo tumaini letu. Yeye inasema ya kwamba walipomwita Kristo wakapata maji. Nasi jioni ya leo tunapomuita huyu Kristo, yeye atatupa kile ambacho tunahitaji. Pengine maji ni furaha katika maisha yako, pengine maji ni amani katika maisha yako, amani ambayo hujawahi kupata. Dhuhuri ya leo ninakutangazia kwamba tumuite huyu Kristo naye atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Tuendelee kumwamini, tuendelee kumtumainia katika jina la Yesu Kristo. Ninawaita katika huyu Kristo, ninawaita katika njia hii ambayo ni ya Kristo, ambayo wakati huu tunahitaji zaidi ya kila hali katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuomba kwa sababu ya mambo ambayo tuko nayo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuita, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakumbuka wote ambao wakati huu wako mahospitalini. Nataka kunena uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninanena ukombozi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba na Baba yetu, pia tunakumbuka nchi ya Kenya. Tunataka kunena baraka juu ya nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. Ninanena amani pia juu ya maserikali zote katika jina la Yesu Kristo. Dunia mzima tunaita nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila makali ya magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Ukasema ya kwamba kupitia mapigo yako tulipata uponyaji. Kwa hivyo ninanena uponyaji juu ya nchi yetu, ninanena uponyaji juu ya nchi yetu, ninanena uponyaji juu ya serikali yetu, ninapenda uponyaji juu ya wote ambao Mungu Baba na Baba wanasikiza adhuhuri ya leo. Mungu uishie milele, kutana na hali zao, kutana na vijana wetu katika jina la Yesu Kristo. Kazi zetu kaziponye katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba watu wetu hawataangamia katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako katika hospitali hawajisikii, ninatuma neno lako kwa sababu kasema ya kwamba tulituma neno lako na neno lako likaleta uponyaji. Tunatuma neno lako mahali pale, ninatuma neno lako mahali pale likaleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Adhuhuri ya leo ninatangaza ya kwamba nchi yetu haitaangamia bali itasimama katika jina la Yesu Kristo. Makanisa hayataisha bali yatasimama katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Biashara zetu hazitasimama katika jina la Yesu Kristo. Mungu ishie milele. Watoto wetu hawataangamia, vifo havitakuwa vingi, bali Mungu Baba na Baba yetu utawakomboa, utawaponya. Hata wale wakati huu Mungu ishie milele wako mahospitalini, tunaitisha uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asanteni kwa sababu ya kunisikiza adhuhuri ya leo. Bwana abariki sana. Tunapoendelea ni vizuri kuendelea kutumainia neema ya Bwana, kwa sababu neema ya Bwana ikiwa nyingi katika maisha yetu itabadilisha hali zote. Na ndiposa tunasema ya kwamba exceeding grace is working.